Kwa hivyo kwa niaba ya serikali na salamu za Mheshimiwa Rais, kwanza anatupa pole sana, anawapa pole sana, na yeye kanituma mimi kuja pia kumwakilisha katika hili. Kwa hivyo ana salamu zenu hizo za tanzia kutoka kwake, lakini na kutoka kwangu binafsi na kutoka na wenzangu vile vile tumekuja kwa hili. Tunaloomba inshallah Mwenyezi Mungu atupe subra. Subra ni nzito, na katika jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema kwamba hakika katika miongoni mwa mambo mazito ni subra, lakini ndio ni ibada na ndio haki kusema kweli. Tunapofikwa na hili kusubiri, lakini kubwa zaidi ni Mungu atupe wepesi wa kumuombea dua, manake hiyo ndio itakuwa kumthamini kukubwa zaidi. Tunaweza tukalia tukasikitika, ni haki kusikitika, ni haki kulia, lakini ni wajibu wetu pia kumwombea dua. Kwa hivyo tulilokuja hasa ni hilo, tuko pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu atupe subra sote. Kipindi hichi ni kipindi kigumu na si rahisi, isipokuwa mwenye imani ndio ataweza kulikabili. Na katika wakati huu bila shaka moja linalotokea ni mtihani. Mtihani wa kwa badala kuwa pamoja tukatafuta na alimchukua ni Mungu, sote tunampenda, ni mwenzetu sana, lakini ndio tumeondokewa sote. Na Mwenyezi Mungu kashasema kwamba ma asaba min musiba illa biidhnillah, lilomfika ni idhini ya Mwenyezi Mungu na ni haki. Kwa hivyo tuwe na subra, tustahamili, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hayo, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kubwa zaidi hili la kumwombea dua, kumtakia dua.